Safari ya kuliacha taifa linalomiliki kilomita za mraba 947,303 imekamilika na kuliwakilisha kwake kunatamatika hivi leo. Wameliacha taifa hili linalomiliki kilomita hizo za mraba na kulifuata taifa linalomiliki kilomita za mraba milioni 175,408. Nazungumzia mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania bara, wananchi Yanga Afrika. Wananchi Yanga Afrika wameliacha taifa hili linalomiliki ardhi yenye ukubwa kiasi hicho, ambayo kwa sasa bendera yake inapepea nusu mlingoti kutokana na simanzi, majonzi yaliyotukuta kuondokewa na mpendwa wetu, babu yetu, mzee wetu Alhaj Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana ametoa, lakini yote hatusemi tukamaliza, ila tu kile kinachompendeza Mwenyezi Mungu. Si tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Safari ya kuwakilisha taifa hili pale nchini Misri, kwenye taifa hilo linalomiliki jumla kilomita za mraba milioni 175,408 inakwenda kuanza majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki, ambayo ni sawa na saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Magharibi. Safari hiyo ambayo wananchi wanakwenda kuhitimisha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi wakiwa na kumbukumbu njema kwenye mchezo uliopita iliwafanya wafuzu kwenye hatua hiyo, unawafanya waingie wakiwa wana relax, lakini wenyewe wanataka kuwaonyesha Waarabu wengine kwamba wao sio wanyonge, wao ni watoto wa mama Kizimkazi. Wananchi Yanga Afrika, kama ambavyo unafahamu kwamba mchezo wao uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika walimbugiza, kumchabanga, kumtindua Mwarabu CR Belouizdad magoli 4-0 katika kisahani cha Lupaso Benjamin Mkapa. Sasa ni Cairo International Stadium pale Sebuleni kwa Al Ahly ndiko ambako leo wanakwenda kuwaonyesha umwamba wake. Rekodi za uwanja wa Cairo International Stadium si njema sana kwa wananchi Yanga Afrika, licha ya nyakati nyingine kuonyesha mchezo ulio bora zaidi na wakati mwingine kufikia mpaka hatua ya kukaribia kuwaondosha mashindanoni timu ya Ahly, lakini bado haijawa hivyo. Je, itakuwa kwenye misingi ya namna gani kwa wakati huu? Mimi naitwa Alhaji Zubeir Mputa, mwenzangu ni MC Jadu. Wakati huu nakualika kwenda kuzitazama rekodi za head to head ama mechi walizokutana wawili hawa wababe wa soka kwenye mataifa mawili. Wakati Ahly akiwa bingwa kihistoria kwenye taifa lake la Misri, Yanga Afrika wao ni bingwa kihistoria kwenye taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usahau pia Ahly ni bingwa kihistoria wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati wananchi ni msimu uliopita tu walikwenda kwenye hatua ya fainali na wakipoteza kwenye mchezo wa fainali ama wakipoteza ubingwa kwa kanuni ya goli la ugenini. Itakuwaje wakati huu ambako tayari wamekwisha kuhitimisha malengo yao kwenye hatua ya makundi, sasa wamevuka kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Inasalia michezo mingine 6 ya kuzisaka ama kulisaka taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Walikotoka ni mbali kuliko wanakoelekea, lakini walikotoka ni parahisi pengine kuliko huko ambako wanakwenda. Itakuwa rahisi kiasi gani kwao ni jambo ambalo tunasubiri. Mara mwisho wao kukutana kwenye mchezo ambao ulichezwa Disemba 2 mwaka 2023, wananchi Yanga Afrika walilazimika kusubiri mpaka dakika za jioni zaidi pale ambapo Pacome Zouzoua Zidane wa Ivory Coast alivyoweza kuwasawazishia goli lililotangulizwa na Percy Tau ambaye yeye alipata goli mnamo dakika 84, lakini wananchi wakasema haijaisha mpaka ishe, pale ambapo Zidane wao akasema hapana, hamwezi kuondoka kinyonge wananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, akawasawazishia goli hilo kwa maana sare ambayo walipata ya goli 1-1 Disemba 2 mwaka 2023. Aprili 16 mwaka 2020, National Ahly wakiwa nyumbani kwao pale katika dimba la Cairo International Stadium walipata ushindi wa magoli 2-1. Mwaka 2020 ni yale maji makubwa ya 700 Yaliyomiminwa na fullback ya boli mzee wa kumwaga maji Juma Abduli Mnyamani, wakati huo akiwatumikia Yanga Afrika na kumkuta striker la boli kwa wakati ule Donald Dombo Ngoma, wakapata goli la kusawazisha licha ya baadaye Waarabu wakaongeza goli la pili na kuwafanya wananchi kuondoka wasijue nini cha kufanya wakiondoshwa mashindanoni. Machi 14 kwa maana ya Machi 9 mwaka 2014 wananchi Yanga Afrika. Kabla ya hapo ilikuwa Aprili 9 mwaka 2016 walitoka sare ya goli 1-1 na hii ilikuwa katika udimba la Benjamin Mkapa. Wakati Machi 9 mwaka 2014 Ahli walishinda goli 1-0 katika uwanja wao wa Cairo International Stadium na mchezo huo kwenda mpaka kwenye hatua ya mikwaju ya penati na wananchi Yanga Afrika wakapoteza kwa penati 4-3. Wakati Machi mosi mwaka 2014 katika mechi ya kwanza ambao walicheza Dar es Salaam kabla hiyo ya marudiano ambao walikwenda kupoteza kule, Nadiri Harubu Ali Upapa Mwite Cannavaro akiwa na usinga wa kapteni alisawazisha ama alipata goli la kona ambayo aliunganisha moja kwa moja na kuzalisha goli la ushindi katika mchezo ule, licha ya baadaye katika mchezo wa marejeano ambao ulichezwa tarehe ambayo nimekutajia awali kwa maana tarehe 9 mwaka mwezi wa 3 mwaka 2014 na kusawazisha mchezo kwenda aggregate ya 1-1, kulazimika kwenda kwa mikwaju ya penati na National Ahli wakafanikiwa kushinda kwa mikwaju 4-3. Wakati huo mchezo wao wa mwisho katika rekodi nilizokuwa nazo ndio huo wa Machi mosi mwaka 2014 ambao Yanga Afrika walipata ushindi wa goli 1-0 katika kisahani cha Lupaso pale Benjamin Mkapa. Wakati huo wanakwenda kwenye mchezo wakiwa wote wamekwisha kucheza michezo mitano kwenye hatua ya kundi D michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ahli anaongoza akiwa na alama zake 9 baada ya michezo mitano, wakati wananchi Yanga Afrika katika nafasi ya pili wao baada ya michezo mitano wana alama 8. Magoli ya kufunga na kufungwa, Ahli wao wana magoli 5, wakati wananchi Yanga Afrika Ahli wao na magoli 4 sambamba na Yanga Afrika wenye magoli 4 kama ilivyo. Usahau Yanga Afrika ndio timu iliyofunga magoli mengi zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua hii ya makundi, wakiwa wamepachika kibindoni magoli 9. Usisahau kwenye hilo jambo ambalo wananchi wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa na raha mustarehe kutinga kwenye hatua ya robo fainali. Tusubiri baada ya mchezo ambao dakika zake 90 zinakwenda kuanza majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nini kitatokea? Yote ni baada ya dakika hizo 90. Naitwa Alhaji Zubeir Mputa, mwenzangu ni MC Jadu kutokea makao makuu ya wananchi Yanga Afrika hapa Jangwani. Leo ni Cairo, live from Cairo in Dar es Salaam hapa Jangwani. Asalamu alaikum.